Leo nataka nielekeze namna ya kuongeza space kwenye simu yako, kwa sababu malalamiko mengi sana yanakuja, baadhi ya wateja wanalalamika kwamba simu yao, shangaa simu labda ina internal storage 16 au 8 GB au 32 GB, lakini wakiweka vitu labda mtu ameweka movie moja tu kwenye simu movie na inakuwa simu yake imeshajaa, au akaweka tu nyimbo mbili tatu, nyimbo za video, inakuwa simu tayari imeshajaa. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kuelewa tatizo ni nini. Lakini sasa leo nataka nielekeze shida inakuwa wapi mara nyingi. Kwa hiyo inawezekana hichi nataka kuelekeza leo ni moja ya shida ambayo labda wewe hapo inaweza kuwa inakusumbua. Kwa hiyo lazima tuende sawa ili uweze kujua. Lakini pia kama shida sio hii, basi next time naweza nitakuja na kitu kingine kuelekeza namna gani unaweza kuongeza space kwenye simu yako. Kwa hiyo utakachofanya wewe ni kwenda kwenye file manager na unaenda sehemu kama mfano unaanza kufuata process ambazo mimi nazifanya. Unaenda kwenye hili hapa file iliyoandikwa file manager. Kwa hiyo una click. Ukisha click file manager unaingia kwenye internal storage. Sasa hii hapa ni kwenye internal storage, hata memory card, kama memory card ipo kwenye simu nataka inafanya kitu kama hicho hicho, labda ina space ndogo, alafu inaonyesha simu inaonyesha imejaa wakati vitu hujaweka, lakini nani labda storage yako inaonyesha imejaa. Kwa hiyo hapo unaingia kwenye internal storage. Alafu unakuta kuna hizi haya mafaili, yanakuwa mafaili mengi mengi sana. Lakini sasa kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kitu ambacho kinasababisha simu yako hiyo inaonyesha imejaa, alafu ukiweka tu kitu unashangaa umeweka kitu kimoja tu viwili vyenye ukubwa mdogo tu, alafu unakuta simu yako imeshajaa kabisa, ni vitu kama hivi hapa. Haya ni mafaili ambayo yanajitengeneza kulingana na matumizi ya kila siku. Mtu unapokuwa unatumia, unafungua kitu fulani, unafunga, unafungua. Kwa hiyo inajitengeneza mafaili yake ambayo inakuwa inajitunza vitu ambavyo unavifungua. Kwa hiyo lazima uende kuangalia, na unachotaka kukifanya wewe unaangalia na kufuta mafaili yote ama vitu ambavyo vitumika. Kwa mfano hivi vitu vingine vinatumika vinatengeneza mafaili alafu inakuwa hayana kazi. Kwa mfano mimi utaingia unaingia moja baada ya nyingine. Kwa mfano kwenye alarm, unaona hapa alarm hamna kitu. Kwa hiyo unafuta. Unafuta kama hivyo. Unafuta. Lakini pia unaingia kwenye mafaili mengine. Kwa mfano kuna faili ya Android. Ili Android ya Google inatengeneza vitu. Kwa mfano nimefungua unakuja mafaili kama haya hapa, data, media, ob, afu na obj. Kwa hiyo vitu kama hivi hapa ambapo kufungua mbele unakuta kama vile bado inakuja mafaili mengi kama hivi afu hayana kitu mbele. Kwa mfano yaani unazidi kufungua, unazidi kufungua, lakini unazidi kufungua tu mbele mbele, yani unakuja kufungua faili nyingine baada ya faili nyingine. Kwa hiyo mafaili haya yakikusanya yakiwa mengi, shangaa yanakula shangaa MB 200 au MB 300 zote ambazo ukidelete unapata space kubwa tu ya kwenye simu yako ambayo itaweza kukusaidia kufanya mambo mengine. Kwa mfano kama hivi hapa, unashangaa ukifungua hapa na kufungua tena sehemu zingine, ukifungua tena hapo na kufungulia sehemu zingine. Kwa hiyo ukifanya wewe unaingia kwenye faili kama hapa la Android unalifuta kama hiyo unafuta mimi. Umeona? Mfano hapa nafuta lakini inaniambia kabisa mpaka nini? Ni wait ili vitu viweze kujifuta. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo na sehemu zingine zote ambazo utaona kama zifaa. Hapa naona kuna com guy hapo si nini, unaiminya haina kitu unafuta. Utaenda sehemu nyingine hapo kuna has offer sijui nini unafuta. Haina kitu unafuta. Kuna hii hapa imeandikwa IMG unafuta. Kuna movies, kuna movie na Instagram, kwa hiyo unaona kama hapa hamna kitu unafuta. Hapo unaendelea sehemu nyingine, mfano kuna transition sijui hapo na app, unaona hamna kitu. Kwa hiyo unafuta. Okay, lakini pia kuna mbali na hivyo kuna vitu vingi, mfano kwenye WhatsApp kuna vitu vingine kwenye vya WhatsApp vinakuwa unatumiwa vinaenda vinajihifadhi huku, lakini ukiingia kule upande wa picha kule sehemu ambayo imeandikwa gallery, ukiingia kule havionekani, lakini huku vinakuwa vinajihifadhi. Kwa hiyo unachofanya wewe unafuta, na kwenye kuangalia vitu ambavyo labda shangaa kule haba kwenye labda ni baadhi ya video, labda kuna WhatsApp business video, kwa mfano kuna send. Umeona kama hivi hapa vitu hapa, mimi hapa vitu sijai send hata sikumbuki kama nimewahi kuvisend. Kwa hiyo unachofanya wewe unafuta. Kwa hiyo ukifanya vitu kama hivi hapa itakusaidia. Kwa hiyo unaweza kaendelea ukafuta na sehemu na vitu vingine vingine, lakini sehemu kubwa vya kufuta ni humu. Kwenye mfano kuna recording afu na vitu kama hivi hapa ambavyo nishawahi kuvirekodi nyuma, nishawahi kuvirekodi huko nyuma, lakini sina kazi navyo tena.
Lakini nikiingia sehemu zingine pa kuvipata sivioni, lakini kwenye recording kuna size. Kwa mfano hapa kuna hii hapa ina ukubwa, ina KB 332, hii ina MB 4. Mfano hapa nimeona ina MB 4 kabisa. Kwa hiyo ukuta ni nafasi kubwa. Mfano hii hapa imeandikwa, nimeandika hapa kan, imeandikwa ina MB 3, ina MB 3.24 MB, ambapo ukizijumlisha zote mbili unapata kama MB 8, ukijumlisha na hapa ni kama MB 8 nzima. Kwa sababu MB 8 ni MB nyingi. Kwa hiyo unashangaa hapo ukifuta kama kitu kama hicho hapo, inakutengenezea space nzuri ambapo wewe utarudisha space yako, utashangaa simu yako unaendelea kuitumia vizuri. Na kwa hiyo mimi nataka niishie hapo. Kwa hiyo ndio inakuwa sababu kubwa mtu simu yake inakopo akiweka kitu movie tu moja simu imejaa, sababu kubwa inakopo ndio hii hapo. Kwa hiyo unachofanya wewe ni kufuata process ambazo nimefuata mimi hapo. Unaweza kufuta vyote hivi, ukavifuta vyote alafu ukaanza kuweka vitu upya. Kwa hiyo tuishie hapo. Mimi ni Kenny Ali, ni subscribe, usisahau kuminya maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, lakini pia ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Kenny Tech. Asanteni.